Naam, tunapenda kuwakaribisha katika studio zetu za Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam, na unatazama Mzumbe TV, na tunapenda kuwakaribisha sana wote mabibi na mabwana mnaotutizama na mnaotusikiliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipo na dada Ru, ila mimi waga napenda kumtania dada Rest in Peace. Naam, dada Rest, habari za asubuhi?
Yes, ni salama, niko poa, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa? Naam, tunapenda kuwakaribisha sana, na kabla tujaanza tuweze kuwakaribisha wote tuweze kusimama na tuweze kufungua kipindi chetu na wimbo namba 83.
Tusimame wote kwa furaha.
Naam, mwalimu.
Wimbo nambari 83 unaokwenda kwa jina la Ewe Skuli ya Sabato. Ewe skuli ya Sabato, tuimbe. Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa una raha, ndipo nimwonapo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Naam, ama kweli Sabato ni nzuri. Dada Rest, na nadhani watu waweze kupata tafakuri fupi ya ndani ya wiki nzima.
Yes. Tafakuri hii tunaipata kutoka kwa ripota wetu Baraka Japhet.
Naam, ripota wetu Baraka Jafet, popote ulipo, kama unatupata kutoka hapo jijini Mbeya, tunakukaribisha uweze kutupa tafakuri fupi.
Naam, nashukuru sana dada Rest na kaka Matake kiongozi hapo, nimewapata kutoka studio na tupate tafakari fupi ambayo ndio ilikuwa elekezi na andamizi fungu iliyokuwa elekezi katika Juma hili zima. Na fungu au tafakuri fupi ambayo iliyokuwa ikituongoza inatoka katika kitabu cha Ufunuo 21 na lile fungu la 5 imeandikwa, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Nitarudia, Ufunuo 21 mstari wa 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya asubuhi njema katika hali ya hewa tulivu. Mungu wa mbinguni umeruhusu ibada yako iweze kuanza katika maeneo haya. Jina lako lihimidiwe sana. Wakati huu tunapoenda kuanza ibada hii, mianzo yake mpaka misho yake tunaukabidhi miguuni pako. Kawe mwongozi na atuongoze ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Na niwashukuru sana Dares na Kaka Matage, maana nimewapata vizuri sana. Basi nipende kuwarudishia kijiti na karibuni kwa Sabato ya leo.
Asante.
Naam, tumekupata vizuri ripota wetu Bwana Baraka kutoka hapo jijini Mbeya, kutoka katika kijiji cha Iziwa. Naam, tunaendelea kuwakaribisha mabibi na mabwana wapendwa katika Kristo. Hii ni Mzumbe TV kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunapenda kuwakaribisha muendelee kutizama na kusikiliza kwa makini vipindi vinavyoendelea. Naam, dada Rest, nadhani tumewapata vizuri maripota wetu.
Yes. Ya, wako vizuri kabisa.
Sasa tunaenda kwa kipindi gani tena?
Sasa tunakwenda kupata matukio ambayo yametokea katika wiki nzima, na hapa tutakuwa na ripota wetu Naomi Maro.
Naam. Naam, Naomi Malwa, ripota wetu kutoka pia jijini Mbeya, kijiji cha Iziwa.
Ya.
Naam, tungependa kumkaribisha aweze kutupitisha katika matukio mbalimbali ambayo tumepitia kuanzia tarehe ngapi dada Rest?
Kuanzia tarehe 18 ambapo ndipo matukio haya yalianza kurekodiwa, na atatupeleka kuanzia tarehe hiyo mpaka siku hii ya leo.
Naam. Naam. Naam.
Ya.
Ripota wetu Naomi Malwa, kama unatupata pale jijini Mbeya, naomba uweze kuendelea. Naam, Naomi Malwa.
Abe.
Naam, unaweza kuendelea.
Nianze kwanza kumuuliza ripota wetu huyu, je, katika tukio ambalo limekuwa likitokea katika eneo hili la Iziwa,
Naam.
kwanza ilikuwa ni nini? Tuanze kujua hapo kwanza, kwa sababu watu wengine hata hawajui kwamba ni nini kimetokea.
Yeah.
Asante sana hapo studio. Kwa majuma mawili tulikuwepo hapa kwa ajili ya mahubiri ya hadhara effort ambayo imefanyika hapa Ihombe.
Yeah.
Na katika juma la kwanza kwa upande wa mahudhurio, siku ya Jumapili tulikuwa na idadi ya watu wazima 75 pamoja na watu wazima 79 pamoja na watoto 75. Siku ya Jumatatu tulikuwa na watu wazima 76.
Naam.
Siku ya Jumanne watu wazima walikuwa 80.
Naam.
Siku ya Jumatano watu wazima walikuwa 100 na watoto walikuwa 45.
Naam.
Siku ya Alhamis watu wazima walikuwa 70 na watoto walikuwa 53.
Naam.
Siku ya Ijumaa tulikuwa idadi ya watu 97. Na katika siku ya Sabato, Sabato iliyopita mtaa mzima ulikusanyika eneo hili la mkutano na tuliweza kuabudu pamoja.
Naam. Oh, hallelujah.
Wiki ya pili, siku ya Jumapili tulikuwa na idadi ya watu wazima na watoto 130.
Naam.
Siku ya Jumatatu tulikuwa idadi ya watu 110. Siku ya Jumanne tulikuwa 145. Siku ya Jumatano tulikuwa idadi ya watu 82 watu wazima pamoja na watoto 29. Siku ya Alhamis, ningependa mtoe mafafanuzi zaidi hapo studio, lakini siku ya Ijumaa tulikuwa idadi ya watu 75.
Naam. Naam.
Kabla ripota hajaendelea, kwa kweli watu wa Iziwa wabarikiwe sana.
Oh, hallelujah.
Wamejitahidi kuhudhuria, hamna siku ambayo imepungua watu 50 kwenda chini.
Oh, wabarikiwe sana. Hawa ni watu kutoka Iziwa, jijini Mbeya. Wabarikiwe sana.
Naam. Tukiwa tunaendelea, ripota wetu Naomi, unaweza kutupatia taarifa za ushuhudiaji ambazo tumezipata kwa wiki hizi mbili?
Naam, ripota wetu Naomi Malwa kutoka jijini Mbeya, kama unatupata vizuri. Naam.
Naona mtandao unasumbua
Na mawasiliano hapa nchini Tanzania yanaenda yanasuasua kidogo,
ya, lakini tutafika.
lakini Bwana atajitwalia utukufu na nadhani tutaweza kumsikiliza vizuri kabisa ripota wetu kutoka huko jijini Mbeya.
Amen.
Si unajua jijini Mbeya bwana, ziwa kule mtandao ni shida sana.
Naona minara iko mbali sana kule milimani.
Naam,
Itakuwa ndio sababu.
itakuwa.
Nimesharudi hewani.
Okay, ripota wetu sasa anatupata vyema kabisa kutoka pale jijini Mbeya, kijiji cha Ziwa. Naam, muweze kuendelea.
Katika swala la zima la taarifa ya ushuhudiaji kwa muda wa majuma yote ya wiki mbili, tunamshukuru Mungu kwa kutuongoza kutembelea zaidi ya kaya 100 na watu wengi wametoa shuhuda zao kuwa wameuona mkono wa Bwana kwenye mahubiri haya. Pamoja na swala zima la ugawaji wa vijizuu, vijizuu vilivyogawiwa ni 120.
Amen. Nadhani hiyo ndio taarifa ya ushuhudiaji kwa ufupi.
Naam.
Sasa tupate taarifa nyingine hapa.
Naam.
Kaka Matage, naona utatupeleka vizuri. Kulikuwa na tukio la kupanda mlima.
Naam.
Tukio hili unalielezeaje?
Naam, kuwa ni Alhamis jila ya asubuhi hivi hawa vijana walianza tour guiding. Wanasema ni tour. Ilikuwa ni tour bwana, ilikuwa wakitoka hapa katika kijiji cha Ziwa wakielekea katika mlima fulani unaitwaje ule?
Kabla hujaendelea, vijana hawa ni kina nani?
Na, oh, haleluya. Hapa ni vijana kutoka katika chuo kikuu cha Mzumbe ambao wamekuja kuweka hapa kambi kwa majuma haya mawili ili watu wa Ziwa waweze kubarikiwa na neno la Bwana.
Unaweza kukadiria kwamba walikuwa ni wangapi?
Takriban tulienda kule ni watu wasiopungua kama 15 hivyo, wasiopungua 15 au 20 kama sikosei.
Hakuna aliyetaka kubaki siku ile.
Wote tulikwenda kule. Na wote tuliondoka hapa mnamo saa 2. Saa 2 na asubuhi.
Asubuhi, sio jioni.
Okay, uko sahihi kabisa dada Resi. Tuliondoka hapa mnamo saa 2 na dakika fulani fulani hivi, tukaanza safari yetu ya kuelekea katika ule mlima mrefu kabisa hapa jijini Mbeya, Mlima Mbeya.
Mlima Mbeya.
Hawa vijana wakitaka kwenda kufika katika pale pale juu wanapohitaji dada Resi,
Mbeya Peak.
Mbeya Peak. Sasa wakaenda bwana, wakaenda sio wakaenda, tukaenda tukatumia takriban masaa mawili dada Resi.
Masaa mawili ni mpaka kufika, lakini sio juu, yani hapo kukaribia.
Na masaa takriban masaa mawili hivi, hawa vijana kutoka Mzumbe University Mbeya Campus College waliweza kwenda na wakiwa na wenyeji wao watatu, tukiwa na dada Debora, tukiwa na dada nani,
Dada Lilian pamoja
na tukiwa na
na dada Sajile.
Sajile.
Yeah.
Oh, haleluya. Hawa ndio walikuwa wakituongoza msafara wetu kutoka hapa kijiji cha Iziwa kuelekea katika Mbeya Peak.
Amen.
Naam, tulifika pale katika peak muda gani dada Reste?
Ilikuwa ni saa 5
Ilikuwa ni saa 5
na madakika dakika hivi.
na dakika kama fulani fulani hivi. Naam, tukafika pale. Lakini sasa cha kushangaza, watu pale waliweza kufika watu wachache.
Ya safari ni tunaanza wengi, lakini tunaofika ni wachache.
Kweli bwana, pale tuliweza kufika watu sio zaidi ya 10.
Na cha kushangaza hapa mbele ni baadhi ya wale ambao walifika.
Naam. Oh, haleluya.
Nasemaje?
Amina sana. Kumbe na washereheshaji hawa waliweza kufika katika ile peak. Mnasemaje jamani?
Amina.
Tuliweza kufika pale watu kama 8 hivi.
Ya
Naam, tuliweza kufika pale. Baada ya kufika pale bwana, sasa vioja ndio vilianza.
swala la kurudi,
Swala la kurudi limekuwa swala mtambuka, swala zito sana.
swala zito.
Naam, saa 5 na dakika fulani fulani tulianza kuteremka kutoka katika mlima wa Mbeya Peak.
Tuliona safari ni rahisi kwamba kushuka tunakimbia,
Kwamba itakuwa ni rahisi, lakini mambo yalikuwa ni changanyikeni.
yakabadilika.
Yaani dakika tulizotumia kwenda tulijua kwamba zitakuwa ni chache, Tukitumia dakika za kurudi. Sasa dakika za kurudi ndo zilizidi kuwa nyingi zaidi kuliko dakika za kwenda. Wakati huo tulikuwa tunateremka mlima.
Lakini picha lilianza pale tulipobadilisha njia, tuliojia tukaibadilisha tukaenda njia nyingine.
Naam. Tukaenda njia nyingine, wenyeji wakasema bwana, hapa kuna njia ya kuteremkia, kuna kanjia kingine ka shortcut, wanaita ka shortcut, kanjia kafupi. Hapo ndipo watu walianza kati shoti, hapo ndipo watu walianza kupotezana na kupoteana kule katika huo mlima.
Kati shoti. Tulipoteana
Miongoni mwa watu waliopoteana ni mimi hapa mtangazaji wako Jackson Matage Boniface. Tulianza kupoteana tukiwa na madaktari, tukiwa na Victor Thomas. Sasa tuliibukia, unajua wapi?
Mbalizi.
Maana hawa vijana walipoteana umbali mrefu sana. Sasa cha kushangaza dada Lesi, mimi si nilikuwa na daktari na akina Victor.
Ehe. Oh.
Sasa tukaibukia kijiji kimoja kinaitwa Iyombe. Baada ya kuwa tumefika chini, tumeteremka chini. Sasa tulipofika pale Iyombe, dada Lesi, tukaambiwa hivi, ili mfike Iziwa inabidi mnauona ule mlima, inabidi mwende mpande ule mlima kule ng'ambo ndio Iziwa.
Ehe. Eh. Ehe. Oh.
Dada Lesi,
Mkachoka?
hawa vijana bwana walichoka, wala hawa vijana walipotea wakapoteana kabisa. Sasa baada ya hivyo ilibidi, kwa sababu sisi ni vijana tuliopita na nili jeshi kidogo, dada Lesi hatukutetereka, japokuwa tuliambiwa tena mwende mkapande mlima afu ng'ambo sasa ndio Iziwa, yani ndio hapa sasa.
Ah. Eh. Mkakaza mwendo.
Tukakaza mwendo mimi na Victor na daktari pale. Daktari punga mkono pale. Oh, haleluya.
Daktari naye alipoteana.
Alipoteana kule, wewe unacheza na huu mlima eh. Sasa baada ya hapo ndo tukaanza tena safari, tukapanda tena mlima. Kwa hiyo tukapanda mlima sijui mara ngapi, mara tatu sijui hivi. Alafu tukashuka tukaibukia Iziwa Night Event. Mnasemaje?
Amina.
Naam, niyo
Mliopoteana sio nyie tu, wapo wengine lakini hawakutaka kusema kwa sababu ni aibu.
Bwana, mambo ndio yalikuwa hivyo bwana, katika hiyo tour iliyotokea hapo siku ya Alhamisi. Hao vijana kutoka Mzumbe University Mbeya Campus College waliweza kutembelea huo mlima na wakaweza kupoteana kabisa mle ndani ya mlima, na mambo ndio yalikwenda hivyo dada Rest.
Lakini kaka Matage, tunashukuru Mungu kwa kuwa tumeshuhudia uumbaji wa Mungu kupitia hatua ile.
Naam. Kwa kweli Mungu bwana, Mungu wanasema ni fundi.
Ya
Ukiangalia jinsi milima ilivyokaa, we mwenyewe unaweza yaani we mwenyewe unatekewa kwanza.
unashindwa kushangaa.
Unashindwa kushangaa tena, afu unaanza kushangaa tena, unashindwa kushangaa, unaanza kushangaa. Naam, dada Rest, kipindi kinachofuata ni kipindi gani hewani?
Naam. Ripota wetu Naomi hajamalizia taarifa yake kupitia matukio haya ya wiki, na ningependa angetupatia tukio lile la ubatizo.
Oh. Naam. Okay, oh, haleluya. Ni tukio moja muhimu sana ambalo lilifanyika hapo jana, right?
Yeah. Yes.
Yeah, lilifanyika hapo jana takriban kwenye masaa ya saa 12 hivi na dakika kama 40 na kitu, na Pastor Baravuga aliweza kubatiza watu. Naam, ripota wetu kama unatupata vizuri unaweza kumalizia hapo. Naam, ripota wetu Naomi Mala kutoka jijini Mbeya, kijiji cha Iziwa, kama unatupata vizuri. Naam.
Katika siku ya Ijumaa, siku ya jana, tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2022, kulikuwa na tukio kubwa la ubatizo na watu wanne waliweza kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo.
Oh, haleluya.
Amen.
Lakini kuna wengine wengi ambao wamekiri kusikia na kuamini yote ambayo yameweza kufundishwa katika dira ya kuaminika.
Naam.
Amina. Nadhani hayo ndio matukio ambayo tulikuwa nayo kwa takriban wiki mbili, na hata mtu ambaye hakuwepo nadhani amepata picha halisi ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Naam. Naam, kwamba vijana hawa kutoka Mzumbe University Mbeya Campus College walikuwa wanafanya nini katika kijiji hiki cha Iziwa.
Yeah.
Okay, dada Lesi.
Yes.
Naam, sasa kipindi kinachofuata ni kipindi gani?
Kwa sasa tutakwenda kumsikia ripota wetu
Naam.
kaka Mgeta Ibrahim.
Yo. Naam, naam.
Kuna kitu ambacho ametuandalia, yeye atatuambia ni nini.
Naam, ripota wetu anaitwa Mgeta kutoka jijini Mbeya pia akiwa katika kijiji cha Iziwa. Naam, ripota wetu Mgeta, kama unatupata vizuri kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam, unaweza kuendelea. Naam.
Naam, niko hapa studio za Mbeya mjini. Nawapata vizuri sana waandishi wetu kaka Jackson Matagi pamoja na dada yangu Grace.
Yes.
Naam, niko hapa kuwaletea taarifa ya shule ya Sabato au somo la ukuziaji. Kwa hiyo Katika shule ya Sabato ni mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza sana, na leo ikiwa ni Disemba 31 tunapata somo moja nzuri sana. Shule ya Sabato ni kituo cha ukombozi na wokovu, na hili somo limeandaliwa na mchungaji mstaafu Tumaini Elia Msambwa kutoka Southern Highland Conference, yani conference ya nyanda za juu kusini, huku Mbeya na mikoa mingine ya Njombe na maeneo mengine. Mara nyingi mtu aliyefungwa hatumaini siku moja apate ukombozi, ili jamii izungumze juu ya ukombozi huu na uliozaa wokovu na kwa kufungwa na uliozaa wokovu kwa kufungwa huo. Hapo nguvu za huyo mkombozi hutajwa kwa hakika zaidi na mara kwa mara. Shule ya Sabato inamtambulisha na kumwinua Yesu Kristo kama mkombozi mwenye nguvu zote kwa wanadamu wote. Kwa kuwa Yesu Kristo humsaidia yeyote ajaye kwake. Asiinuliwe mtu, bali ainuliwe Yesu Kristo katika ibada zetu zote za shule ya Sabato. Na pasinge kuwepo mbwembwe za kuchekesha kwa jukwaa la kufurahisha tu. Yesu mwenyewe hekima ainuliwe ili awe mkombozi wa tabia zao za kila siku kupitia shule ya Sabato. Wokovu hutajwa mara kwa mara na waliookolewa kutoka katika dhambi na walioshikwa na wokovu shetani katika maisha yao ya nyuma husika na maneno ya Zaburi 118 fungu la 21, nalo linasema, nitamshukuru kwa maana amenijibu, nawe amekuwa wokovu wangu. Wokovu wa huyu Yesu hushangiliwa na kila aliyepata nuru hiyo ya kumjua Yesu, kwani tabia zao zimebadilika, sio tena kwa mambo yale ya zamani, bali wapya wamekuwa kivutio kwa mambo yao ya kimatendo. Tukisoma Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari 17 nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Viongozi wa shule ya Sabato na hasa waongoza ibada zetu za shule ya Sabato, wazee wa makanisa na wachungaji wa makanisa, unganeni kwa pamoja kufanya vituo vyetu kuwa maeneo ya kukuza mvuto wa Yesu Kristo na watu waokolewe kwa damu ya Yesu na kwa wana wa binti za Yesu Kristo walio tayari kumtumikia mkombozi wao Yesu Kristo. Karibuni kuwa rafiki wa Yesu kupitia shule ya Sabato, na Mungu awabariki sana. Ripota wetu kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam, tukiwa live au mbashara katika shule ya Sabato ya leo hapa jijini Mbeya, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Naam, tumekupata vyema kabisa ripota wetu Bwana Mgeta kutoka hapo jijini Mbeya. Kijiji cha wapi dada Rest?
Ni kijiji kile cha Iziwa.
Kijiji cha Iziwa, kijiji kiko ndani ndani kabisa kule.
Na ripota huyu pia alikuwa mmoja kati ya wale waliopoteana.
Nilipota kati ya watu waliopoteana katika ile tour iliyofanyika hapo Alhamisi. Tunakukumbusha tu mpenzi mtazamaji. Naam, dada Rest.
Yes.
Ningependa tupende kupata wadhamini kidogo, ila naona kabla ya wadhamini kidogo.
Tungepata ripoti kutoka kule bara la Australia.
Naam, huyu kijana alisafiri kwenda nchi za mbali kabisa kule Australia, kisiwa cha Fiji.
Ni kisiwa gani vile? Ya Fiji.
Alienda kule na kuweza ataweza kutupatia habari mbalimbali za utume ambazo ziliendelea kule Australia, kisiwa cha Fiji. Naam, ripota wetu Jafet Genda Manyigwa,
Naam, Bwana Matage.
Manyigwa.
naam, kama unanipata vizuri kabisa kutoka hapo barani Australia, unaweza kuendelea.
Nipo hapa barani Australia Bwana Matage na dada Resti hapo studio.
Naam. Naam.
Katika bara hili la Australia nipo katika kisiwa kimoja kinaitwa Fiji hapa. Na nikitazama hali ya hewa ni hali ya baridi sana Bwana Matage huku.
Naam.
Najitahidi kuvumilia sana huku.
Oh, hallelujah.
Kwa kweli ni nataka tu kuwaletea taarifa fupi ambayo naona kazi ya Mungu inavyoendelea katika kisiwa hiki cha Fiji.
Naam.
Ni Waadventista wa Sabato huku wamefanya maajabu makubwa.
Naam.
Mwandishi anasema kwamba kuna gonjwa la korona hili limeleta mlipuko mkubwa sana COVID-19. Na COVID-19, Bwana Matage, COVID-19 imekuwa ni changamoto sana katika kisiwa hiki.
Naam. Naam.
Na kwa sababu hiyo hoteli mbalimbali, migahawa mbalimbali imefungwa. Na kutokana na hivyo basi, ninaona hapa kundi fulani la Waadventista wa Sabato wameamua kufungua mgahawa wa kutengeneza sharubati au juisi.
Naam. Naam.
Na lengo kubwa na mazumuni ni kwa ajili tu ya kusaidia kuwakuza na kurekebisha afya za watu mbalimbali katika jamii kisiwani hapo. Na katika kisiwa hicho, kwa sababu ya mlipuko wa COVID-19, baa mbalimbali zilifungwa na hoteli mbalimbali katika kisiwa hicho. Ndiyo sababu Waadventista wa Sabato wakaamua kufanya hivi. Na walivyoendelea pia ilitokea hatua wakakoswa namna ya uendeshaji wa hoteli ile. Lakini bahati nzuri tunamshukuru Mungu, kuna baa moja ambayo ilikuwa sio ya Waadventista wa Sabato, inaitwa Beach Escape Resort. Hawa ni walikuwa wanauza pombe katika eneo hilo, lakini wakasema kwamba watajitahidi kwamba watoe pombe na baadhi ya vileo wavitoe katika ile baa na kusaidia kwa ajili ya kuuza sharubati na kuwasaidia watumishi wa Mungu kueneza Injili sehemu hiyo. Bwana Matage, eneo hili watu wengi wamemuona Mungu kupitia uuzaji wa juisi na kupata masomo ya afya katika sehemu hiyo.
Naam. Oh, hallelujah.
Lakini watumishi wa huko Fiji wanashukuru sana, wanasema kwamba wanawashukuru kwa sadaka ya 19.
Naam.
Sadaka hiyo ambayo ilikuwa ina mpango mkakati unasema kwamba ukoa vidole gumba 10,000. Wanasema kwamba wanashukuru sana, watu wengi wameokolewa kwa sababu ya sadaka hiyo. Bwana Matage,
Naam, nakupata vizuri ripota wetu.
tunamshukuru Mungu sana huku Fiji.
Naam.
Bwana anazidi kufanya maajabu katika mgahawa huu, mgahawa maarufu wa juisi, na Mungu anazidi kutangazwa na watu wengi wamemuona Mungu kupitia juisi hii.
Naam. Naam. Hallelujah.
Barikiwa sana hapo studio. Mtangazaji wako mimi ni Jafet Genda Manyigwa, ninaripoti kutoka Fiji huku Australia. Barikiwa sana Bwana Matage na Dar es.
Naam, tumekupata vizuri kabisa ripota wetu kutoka hapo Australia,
Kisiwa cha Fiji.
kisiwa cha Fiji.
Moja kati ya vitu ambavyo nimepata katika taarifa kutoka kwa kaka Genda Manyigwa ni moja kati ya somo ambalo tumejifunza wiki hii kutoka kwa daktari wetu.
Naam. Daktari Wycliffe Leonard. Naam.
Kulikuwa na kitu kinaitwa sharubati. Kwa wale ambao hawajahudhuria hawawezi kujua ni nini.
Watajuaje kwa mfano? Naam.
Hawezi kujua, wamekosa vitu vingi sana.
Okay.
Lakini Mungu awabariki kwa sababu leo hii wamejua sharubati ni juisi, au unasemaje?
Oh, hallelujah. Mimi mwenyewe mtangazaji wako hapa Jackson Matagi nilikuwa sielewi.
Uzungu unatuchanganya.
Uzungu unatupeleka mbali sana. Naam dada.
Ni sharubati.
Ni sharubati. Na okay, kumbe ni juisi. Mimi nikajua kama ni tukashata fulani hivi. Kumbe hapana, nilikuwa tayari nishapoteana.
Hapana.
Nadhani ile safari bado inaendelea kuniasili kisaikolojia.
Unazidi kupoteana.
Nazidi kupoteana kabisa hata mimbarini hapa. Naam, dada Lesi. Nadhani sasa tungepata wadhamini wetu, right?
Ya wadhamini wetu TUCASA Mzumbe MCC, karibuni.
Naam. Naam, kabla tujaendelea na taarifa yetu ya habari, tuweze kupata wadhamini kutoka Mzumbe University Mbeya Campus College, na muweze kutupatia wimbo mmoja, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Nuru inapotoweka, waona huna msaada, imani yako yatetereka, waona kuishi si kitu, waomba, wacha njia ya kweli, wadhani hapo salama, kumbe ndugu umeanguka. Nuru inapotoweka, waona huna msaada, imani yako yatetereka, waona kuishi si kitu, waomba, waomba, wacha njia ya kweli, wadhani hapo salama, kumbe ndugu umeanguka. Tazama juu ili uishi, mwombe Bwana kwa unyenyekevu, tulia, badili mwenendo wako, hakika atakujibu. Tazama juu, tazama, mwombe Bwana kwa unyenyekevu, tulia, badili mwenendo wako, hakika atakujibu. Maisha yanapokulemea, usilie, mtazame Yesu. Tulia miguuni pake Yesu, kwani ndiye mweza wa yote. Maisha yanapokulemea, usilie, mtazame Yesu. Tulia miguuni pake Yesu, kwani ndiye
mweza wa yote.
Tazama juu, tazama, mwombe Bwana kwa unyenyekevu. Tulia, badili mwenendo wako, hakika
atakujibu.
Tazama juu, tazama, mwombe Bwana kwa unyenyekevu. Tulia, badili mwenendo wako, hakika atakujibu. Tazama juu, tazama, mwombe Bwana kwa unyenyekevu. Tulia, badili mwenendo wako, hakika
atakujibu.
Hakika, hakika,
Hakika, atakujibu.
Hakika, hakika,
Hakika, atakujibu.
Hakika, hakika,
Hakika, atakujibu.
Hakika, hakika,
Hakika, atakujibu.
Naam, dada Leste, naona tumepata kabisa hapa kibonzo kutoka Mzumbe University Mbeya Campus College.
Naam.
Naona vijana wako vizuri kabisa.
Hawa ndio wadhamini wetu wanaodhamini channel hii ya TUCASA Mzumbe.
Naam. Mzumbe TV. Naona wako vizuri kabisa. Na wewe naona uko vizuri.
Niko form.
Ulikuwa unachanganya pale. Tazama juu. Uko vizuri sana. Naam, dada Leste.
Naam.
Nadhani tutakuwa tumefikia mwisho katika kipindi chetu hiki cha Mzumbe TV. Na hapa ili tuweze kufikia mwisho, wapenzi watazamaji wanapenda kuwafahamu wale wote maripota wetu waliokuwa katika pande kuu nne za dunia. Naam.
Nikuulize uweze kututambulisha au uweze, wanasema kufanyaje?
Naam. Waingereza wanasema tuweze kutoa introduction.
Introduction.
Naam.
Basi karibu.
Naam, ningependa kuwakaribisha maripota wetu wote waweze kufika hapa mbele. Maripota wetu tunapenda kuweza kuwakaribisha hapa.
Popote pale mlipo.
Naam, ili wapendwa wapenzi watazamaji kutoka katika kijiji cha Iziwa waweze kuwafahamu kwa majina yenu na kile mlichotuletea hapa mbele
Kwa majina pamoja na sura zao.
kwa majina pamoja na sura zao. Naona maripota wetu wako vizuri, dada Lesti, unaonaje?
Wamependeza sana, mnasemaje?
Oh, haleluya. Naona leo wanasema wamevunja kabati.
Kabati limevunjwa.
Kabati limevunja na muona dada Naomi akitabasamu kwa mbali kabisa. Naam, ningependa tuanze na, naomba uanze kutambulisha kule dada Lesti.
Huyu ni ripota wetu, anaitwa Naomi Maro.
Naam. Naam.
Huyu ndiye aliyetuletea yale matukio ya wiki nzima na awasalimie kidogo.
Naam. Oh, haleluya.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema. Naam, huyu alikuwa anaitwa ripota wetu Naomi Mwalwa, ametuletea kutoka jijini Mbeya hapa kijiji cha Iziwa. Naam, ripota wetu mwingine sasa anaitwa Baraka.
Anaitwa Baraka.
Naam.
Huyu alituletea tafakuri ya wiki.
Okay, tafakuri ya wiki kutoka kwa ripota wetu Baraka. Ningependa uweze kusalimia wabibi na mabwana.
Maranatha, Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Maranatha.
Mungu awabariki sana.
Oh, haleluya. Naam, huyo alikuwa ni ripota wetu, naye pia alikuwa anatoka jijini Mbeya. Huyo anaitwa Baraka, ametuletea tafakuri la wiki mbili nzima. Naam, dada Yesu, tunaweza kuendelea.
Tunaye ripota wetu mwingine anaitwa Mgeta Ibrahim.
Naam.
Huyu alitupatia kitu fulani, hata mimi sikuelewa ni kinini.
Hiyo sasa lilikuwa ni somo la kuweza kujenga washiriki wa shule ya Sabato.
Aha. Na sisi sote ni washiriki wa shule ya Sabato, si ndivyo?
Naam, nikiwemo mimi na wewe.
Aha, karibu.
Naam, Mgeta, unaweza kujitambulisha.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Barikiwe sana.
Oh, hallelujah.
Naona kijana ana sauti fulani hivi.
Amazing.
Huyu tutasema baadaye.
Tutanong'ona baadaye tukitoka hapa. Naam.
Yupo ripota wetu mwingine anaitwa Jafet Gendamanyigwa.
Sasa umetambulisha vibaya, anaitwa Jafet Genda Manyigwa. Jafet?
Ni majina ya watu hawa, ni watu wa kule sijui ni Usukumani au
Ya, hawa ni watu wa kule kanda ya Ziwa, sio Usukumani, unakosea protocol, ni kanda ya Ziwa. Huyu anaitwa Jafet Genda Manyigwa, yeye ndio alikuwa ripota wetu kutoka katika nchi za mbali kabisa kule Australia, katika kisiwa cha Fiji. Naam, Jafet Genda Manyigwa, unaweza kujitambulisha.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Aina wakati
Bwana ni mwema
kati
wote Bwana.
wakati wote. Nilikuwa nanyi katika kisiwa cha Fiji, lakini kimaandishi.
Naam.
Barikiwa sana.
Oh, haleluya. Ninapenda sana namna anavyo present huyu kijana wangu na Mungu ambariki sana. Naam, dada Resti, nadhani utakuwa hatujajitambulisha sisi au tuairishe.
Tunaweza tu tukairisha, maana hata hivyo tumeonekana kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale ambapo tutaweka nukta.
Naam. Oh. Oh, hapana, nimekataa hiyo swala. Dada Resti, naomba ujitambulishe.
Nashukuru maana umeshanitambulisha.
Na
Nikukaribishe kaka Matage.
nashukuru pia kwa sababu umeshanitambulisha. Na tumefikia mwisho wa vipindi vyetu hivi kutoka Mzumbe TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Jackson Matage Boniface kutoka katika studio hizi za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa na mwenzangu hapa anaitwa Dada Rest, napenda kumtania, anaitwa Rest in Peace. Naam, ningependa wote tusimame tuweze kufunga kipindi.
Basi tuombe.
Tunakushukuru Bwana kwa wema wako na upendo wako, umekuwa nasi tangu tumeanza vipindi vyetu hivi mpaka tumefikia mwisho. Tunakushukuru, endelea kuwa pamoja nasi na vipindi vinavyoendelea vikaweze kuendelea kutubariki sote katika jina la Yesu, amina.
Amina. Bwana.